Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa na mmoja katika mabedui katika hadithi ya Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu قال يا رسول الله
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa na mmoja katika mabedui katika hadithi ya Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu قال يا رسول الله
من خير الناس، nani ni mbora wa watu?
man khairu nas, nani ni mbora wa watu?
Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake na yakawa mazuri matendo yake.
Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake na yakawa mazuri matendo yake.
Akhraj al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala min hadith Abi Barza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an 'umrihi fima afna wa an 'ilmihi fima fa'al.
أخرج الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي برزة الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفنى وعن علمه فيما فعل.
Al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hautoondoka miguu ya mtu, nyayo za mtu siku ya kiyama, hata yusala an umri, mpaka aulizwe juu ya umri wake, fima afnah, ni katika lipi ameumaliza umri wake, wakadhalika wa an ilmihi fima fa'al, na katika ilmu yake kwa yale ambayo ameyafanyia kazi, kwa ile ilmu aliyokuwa nayo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hautoondoka miguu ya mtu, nyayo za mtu siku ya kiyama, hata yusala an umri, mpaka aulizwe juu ya umri wake, fima afna, ni katika lipi ameumaliza umri wake, wakadhalika wa an ilmihi fima fa'al, ilmu yake kwa yale ambayo amefanyia kazi, kwa ile ilmu aliyokuwa nayo.
Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah anasema, yaqulu Allah subhanahu, anasema Allah jalla wa ala dhamman lilyahud, akiwasema vibaya Mayahudi alladhina utu at-taurat, ambao walipewa Taurat, wahamaluha lil'amal biha, na wakaibeba kwa ajili ya kuifanyia amal, thumma lam ya'malu biha, kisha hawakuifanyia kazi.
Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah anasema, yaqulu Allah subhanahu, anasema Allah jalla wa ala dhamman lilyahud, akiwasema vibaya Mayahudi alladhina utu taurat, ambao walipewa Taurat, hamaluha lil'amal biha, na wakaibeba kwa ajili ya kuifanyia amal, thumma lam ya'malu biha, kisha hawakuifanyia kazi.
Mathaluhum fi dhalik, mfano wao katika hilo, kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfar, ambaye amebeba vitabu, mzigo wa vitabu, wala yadiri ma fiha, na wala hajui kilichopo ndani yake, wala hathamini kilichopo ndani yake.
Mathaluhum fi dhalik, mfano wao katika hilo, kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfar, ambaye amebeba vitabu, mzigo wa vitabu, wala yadiri ma fiha, na wala hajui kilichopo ndani yake, wala hathamini kilichopo ndani yake.
Na Mayahudi kama mnavyofahamu, Allah jalla wa ala amewaghadhibikia wao, na ndio maana tunasoma sisi kila siku tukimuomba Allah jalla wa ala atuepushe na njia ya almaghduba alaihim wa humul yahud.
Mayahudi kama mnavyofahamu, Allah jalla wa ala amewaghadhibikia wao. Tunasoma sisi kila siku tukimuomba Allah jalla wa ala atuepushe na njia ya almaghduba alayhim wa humul yahud.
Wanasema ulama na wao ni Mayahudi ambao arafu alhaqa wa lam ya'malu bihi, walifahamu haki lakini hawakuifanyia kazi.
Wanasema ulama na wao ni Mayahudi ambao arafu alhaqa wa lam ya'malu bihi, walifahamu haki lakini hawakuifanyia kazi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين عباد الله، اتقوا الله حق تقواه، فإن من اتقاه وقاه ويرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa innahu la yuqsadu bil ilm illa al amal. Hakika mambo yalivyo hasa haikusudiwi kwa ilmu, hapakusudiwi kwa kuikusanya elimu isipokuwa kwa ajili ya kuifanyia kazi.
Qalla al-ilm au kathur, iwe chache ilmu kwa mtu au iwe nyingi. Lengo hasa la kusoma ilmu, la kujifundisha dini, ni kuifanyia kazi, yani kuifanyia amal. ولهذا مثل العلماء العلم بالشجرة والعمل بالثمرة. Ndio maana ulama wakaupigia mfano ilmu ni kama mti na a'mal ndiyo matunda yake. Kwa hiyo mtu mwenye kusoma ilmu na kuikusanya kwa wingi kisha asiifanyie kazi, huu ni sawa sawa na mti usiokuwa na matunda. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba uhai na umauti, lakini lengo pia ni kutujaribu sisi ni nani miongoni mwetu atakuwa na matendo mazuri zaidi. Ayyukum ahsanu amala alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ambaye ameumba umauti na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni. Ayyukum ahsanu amala, nani miongoni mwenu ni mzuri zaidi kimatendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa na mmoja katika mabedui katika hadithi ya Abi Safwan Abdullah bin Busr al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, qal ya Rasul Allah, man khairun nas, nani ni mbora wa watu? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake na yakawa mazuri matendo yake. Amal kwa ilmu ndiyo ambazo tutakazoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ni kiasi gani cha ilmu umeikusanya, la, bimadha amilta biilmik, ni kwa jambo gani umelifanyia kazi ilmu yako. Akhraj al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Barza al-Aslami radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'ala an 'umrihi fima afna wa an 'ilmihi fima fa'al. Al-hadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hautoondoka miguu ya mtu, nyayo za mtu siku ya kiyama, hata yusala an umrihi, mpaka aulizwe juu ya umri wake, fima afnah, ni katika lipi ameumaliza umri wake, wakadhalika wa an ilmihi fima fa'al, na katika ilmu yake kwa yale ambayo ameyafanyia kazi kwa ile ilmu aliyokuwa nayo. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala yadhumu alyahud, anawasema vibaya na kuwapigia mifano mibaya mibaya Mayahudi kwa kuwa walifanya ujeuri wa a'mal, pamoja na kuwa walikuwa na ilmu nyingi. Ahlul kitab walikuwa na kitab, walikuwa na ilmu wanazo, wamezikusanya, wanajua, lakini hawakufanya matendo ya ilmu zao. Walihadha Allah jalla wa ala akawatolea mifano mingi mibaya mibaya. Miongoni mwayo yaqulu Allah jalla wa ala mathalu alladhina humilu at-taurah thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu al-qaumi alladhina kadhabu biayati Allah wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Anasema Allah jalla wa ala mathalu alladhina humilu at-taurah, mfano wa wale ambao wamekalifishwa kuifanyia amal Taurat, kulifu bil amal bih, wamekalifishwa kuifanyia amal Taurat, thumma lam yahmiluha, kisha wasiifanyie kazi, kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, ambaye anabeba mizigo ya vitabu. Asfar ni jamu sifrun wa huwa alkitabu alkabir, ni mfano wa punda ambaye anabeba vitabu. Bisa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah, mfano mbaya kabisa wa watu ambao wamekadhibisha aya za Allah ni huo. Na Allah jalla wa ala, wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. يقول العلامة ابن كثير رحمه الله تعالى بعد ذكر هذه الآية، العلامة ابن كثير رحمه الله anasema يقول الله سبحانه Anasema Allah jalla wa ala dhamman lilyahud, akiwasema vibaya mayahudi, alladhina utu at-taurat, ambao walipewa Taurat, wahamaluha lil'amal biha, na wakaibeba kwa ajili ya kuifanyia amal, thumma lam ya'malu biha, kisha hawakuifanyia kazi. Mathaluhum fi dhalik, mfano wao katika hilo, kamathali alhimar, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfar, ambaye amebeba vitabu, mzigo wa vitabu, wala yadiri ma fiha, na wala hajui kilichopo ndani yake, wala hathamini kilichopo ndani yake. Na Mayahudi kama mnavyofahamu, Allah jalla wa ala amewaghadhibikia wao, na ndio maana tunasoma sisi kila siku tukimuomba Allah jalla wa ala atuepushe na njia ya almaghdhuba alaihim wa humul yahud. Wanasema ulama na wao ni Mayahudi ambao arafu alhaqa wa lam ya'malu bih, walifahamu haki lakini hawakuifanyia kazi. Ibadallah, as-salaf rahmatullahi ta'ala alaihim, wema waliotangulia walikuwa wakipatiliza sana jambo la amali, kuifanyia kazi ilmu mtu aliyokuwa nayo, hata kama ni jambo dogo, lakini kwa kuwa kalisoma anafahamu kwamba ni hoja kwake yeye mbele ya Allah jalla wa ala, imma an yakuna hujjatan lahu au hujjatan alayhi, ima ije kuwa ni hujja kwake yeye ije imtetee siku ya kiyama, au iwe ni hoja dhidi yake ilmu kwa kule kuisoma kwake alafu asifanyie kazi. Rawa al-Imam ad-Darimi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake an Harim ibn Hayyan rahmatullahi ta'ala alayhi qala iyyakum wal-alima al-fasiqa, tahadharini na mwanawachuoni ambaye ni fasik. Jambo hilo alilosema Harim rahimahullah ikamfikia Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamuuliza mal alimu al-fasiq, ni nani alim al-fasiq? Faqala ya amir al-mu'minin, ewe amir al-mu'minin, ma aradtu bihi ila al-khair, sijakusudia kwa haya maneno isipokuwa khair. Yakunu imamun yatakallamu bil-ilm wa ya'mal bil-fisq, anakuwa mtu ni imam mwenye ilmu, anazungumza jambo la ilmu, wa ya'mal bil-fisq, na anafanya ufasiq, fayushabbihu ala an-nas, anawatatiza watu, fayadhillun, wanapotea watu hao. Waqal Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala akiwazungumzia masahaba radhiyallahu anhum anasema kana ar-rajul idha talaba al-ilma, alikuwa mtu anapotafuta ilmu, lam yalbath an yura dhalika fi basarihi wa takhashu'ihi wa lisanihi wa yadihi wa salatihi wa zuhdihi. Alikuwa mmoja katika wema waliotangulia mina sahaba, idha talaba al-ilma, anapotafuta ilmu, lam yalbath an yura dhalika, haiachi kuonekana ilmu yake, fi basarihi, katika macho yake, wa takhashu'ihi, na katika unyenyekevu wake, wa lisanihi, na katika ulimi wake, wa yadihi, na katika mikono yake, wa salatihi wa zuhdi, na katika sala yake na zuhudi yake. Anamaanisha rahimahullahu ta'ala kwamba wao walikuwa wametawaliwa sana na a'mal, kinyume na wengi katika zama za sasa. Nasallallahu al-afia wassalam. Kathura minna al-ilm, zimekithiri kwetu sisi ilmu. Kwa wale ambao wanasoma ilmu wanakusanya maalumat mengi, wa qalla minhum al-a'mal, lakini yanakuwa machache kwao a'mal. Na hii sio makusudio ya ilmu kuwa kujifakarisha nayo, la, bal al-maqsud bil-ilm al-amalu bihi. Ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmu tunazozisoma, kwa maana tuzifanyie amal. La yakunu al-insan aliman hatta yakuna biilmihi amila, kama qala Abu Darda radhiyallahu anhu, la yakunu ar-rajul aliman, hawezi kuwa mtu ni alim hatta yakuna biilmihi amila, mpaka awe kwa ile ilmu yake ni mwenye kuifanyia kazi. Nasallallahu al-afia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Fahamu ya kwamba hizi elimu tunazozisoma, ipo siku moja tutakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya hisabu ya yale tuliyoyasoma na vipi tumeyafanyia kazi. Sio jambo jepesi, kwa sababu kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kama kusimama mbele yoyote katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana waweza kumdanganya kwamba kweli mimi sikufanyia kazi, lakini hapa nitadanganya danganya mambo yapite. La, sio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima maandalizi yako yawe ni ya mapema, kwa sababu ilmu tunazozisoma ikiwa tutazifanyia kazi mbele ya Allah ni balaa kubwa. Mbele ya Allah jalla wa ala ni balaa kubwa. Walihadha kana Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu yaqul, alikuwa Abu Darda anasema, inna akhwafa ma akhaf, hakika jambo nalofia zaidi mimi, hakika linalofia zaidi katika mambo, idha uqiftu ala alhisab, ni pale nitakaposimamishwa mimi mbele ya hisabu. Fayuqal qad alimta, pakasemwa, nikaambiwa mimi umejifundisha, naam, una maalumat mengi katika ilmu, famadha amilta bima alimta, nini umefanyia kazi kwa yale uliyoyasoma? Wewe si una mambo mengi uliyoyasoma, jambo gani umefanyia kazi? Ndugu zangu Waislamu, hatari kubwa sana kwa yule ambaye atakusanya ilmu alafu asiwe ni mwenye kuifanyia kazi, awe yeye kazi yake ni kuzungumza tu na kusema qala Allahu qala ar-rasul, anawaamrisha watu mema, anawakataza maovu, lakini yeye mwenyewe hawi ni katika wenye kuyaendea yale mema na kuyaacha yale maovu. Rawa al-Imam Muslim rahimahullah, amepokea hadithi ya Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, hadith tawil, na ndani ya hadithi hii, hadithi ni ya Usama bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Ndani ya hadithi hii miongoni mwa aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yu'ta birrajul yawm al-qiyamah, ataletwa mtu siku ya kiyama. Yu'ta birrajul yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar, ataletwa mtu siku ya kiyama atatupwa katika moto, wal'iyadhu billah. Fatandaliqu aqtabu batni, yatatoka tumbo nyangu, tumbo za tumbo zake, mautumbo ya tumbo lake yatatoka. Fatandaliqu aqtabu batni fayaduru biha, atakuwa anatembea nayo, anazunguka nayo, anazunguka na matumbo yake ya tumboni. Kama yaduru alhimar birraha, kama anavyozunguka punda na jiwe lile la kusagia nafaka. Na mawe yalikuwepo zamani kwa ajili ya kusagia nafaka, maana mahindi yanasagwa yanakuwa unga. Sasa punda hufungwa lile akizunguka nalo. Sasa yeye atakuwa mfano wa punda namna anavyozunguka na ule utumbo wa tumbo lake. Fatandaliku aktabu batni, yatatoka matumbo ya tumbo lake. Fayaduru biha kama yaduru alhimar birraha, atakuwa anazunguka nayo kama anavyozunguka punda na jiwe la kusagia nafaka. Fayajtamiu ilayhi ahlu nar, watakusanyika kwake watu wa motoni. Fayaqulu, watasema kumwambia yeye, ya fulani, alam takun ta'muru bil ma'ruf, ewe fulani, hukuwa wewe ukiamrisha mema? Si ni wewe ambao ulikuwa ukiamrisha watu mema? Watanha anil munkar, na ukikataza maovu. Fayaqulu bala, atasema ndiyo. Kwa nini? Ndiyo, nilikuwa nikifanya hivyo. Kad kuntu amuru bil ma'ruf wala atihi, nilikuwa nikiamrisha mema na mimi siyaendei, siyafanyi, kazi yangu ni kuamrisha tu. Wa ana anil munkar wa atihi, na nikawa ninakataza maovu lakini mimi ndiyo mwenye kuyafanya maovu hayo. Alhasil ni kwamba huyu alibeba ilmu, kwa sababu lau kama angekuwa hana ilmu basi asingekuwa ni mwenye kuwakataza watu maovu na kuamrisha mema, lakini yeye alikuwa si mwenye kuyafanya hayo. Kwa hiyo tusije tukadhania kwamba twaikusanya hii ilmu alafu kadhia hiishe hapa hapa duniani. La nusal yawm alqiyama, tutaulizwa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Al-Imam Abu Ishaq Al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala, idha ma u'tita fihi tawila ba'in, utakapopewa katika hiyo ilmu, ilmu nyingi, kathir, elimu nyingi. Waqala an-nas innaka qad alimta, na watu wakasema kwamba hakika wewe umejifunza, umesoma ilmu, wewe unajua. Au qad sabaqta. Idha u'tita fihi tawila ba'id, utakapopewa katika hiyo ilmu, ilmu nyingi. Waqala an-nas innaka qad alimta, na watu wakasema kukusifia wewe, hakika wewe umejifunza. Fala ta'man su'ala Allah anhu, usijiaminishe na maswali ya Allah kwa hiyo ilmu uliyopewa. Fala ta'man su'ala Allah anhu, usijiaminishe na maswali ya Allah jalla wa ala kwa hiyo ilmu uliopewa. Bitawbikh, kwa kusema vibaya. Alimta fahal amilta, naam, umejifunza ndiyo, je, umefanyia kazi? Farasul ilm taqwa Allah haqqan, laysa bi an yuqal laqad ra'asta. Kichwa cha ilmu, msingi wa ilmu ni kumcha Allah kwa ukweli, sio kusema kwamba fulani au sio paseme kwamba wewe umekuwa kiongozi kwa hiyo ilmu uliyoisoma. Ibadallah, tujitahidi sana katika a'mal, sio malengo yetu yawe ni kuikusanya ilmu peke yake, lakini tujitahidi zaidi katika kuifanyia kazi ilmu, sababu a'mal ndizo ambazo tutaulizwa sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah jalla wa ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ja'alna min alladhina ya'maluna bi'ilmihim. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sallam. Qumu ila salatikum.